Maelfu ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na vyuo vikuu wana hofu ya kukosa ufadhili wa elimu ya juu kutokana na kukosa vitambulisho. Wanafunzi hawa ambao wengi bado hawajapata vitambulisho vya kitaifa wanasema kuwa maombi ya kupata mikopo ya HELB itahitaji kuweka nambari ya kitambulisho ambayo hawana. Lakini HELB imeshikilia kwamba mikopo hiyo itatolewa kwa vyuo, japo watakaopata lazima watoe vitambulisho.
Siku 15 kabla ya nafasi kwa wanafunzi wanaotaka kujiunga na vyuo vikuu kutuma maombi ya mikopo ya bodi ya elimu ya juu HELB kukamilika, makumi ya wanafunzi walipiga foleni kwenye afisi kuu za bodi hii kutaka majibu.
Sasa HELB chenye inafanya nimetick both the loan and the scholarship. Sasa loan ndo imeenda, scholarship bado. Sasa and scholarship ndo inatutake 93%.
You cannot access the portal any time of the day. You must sit up to late night, maybe from 12 to 3, because during the day there are many people accessing the portal. And after the applications, when you submit your profiles, when you save, it does not go to the next step.
Si changamoto za mitandao pekee. Wanafunzi wasio na vitambulisho nao pia wakiwa na wasiwasi wa kukosa nafasi ya kutimiza ndoto yao ya kupata elimu ya juu. Purity Kangai amefika hapa kutafuta majibu kwa bintiye.
Ako na waiting card na tukijaribu HELB without ID hatusaidiki. So tukaona tukuje hapa tuone kama tutapata government sponsorship.
Katika kaunti ya Kisii, familia nyingine inakumbwa na changamoto sawa. John Karege aliye na miaka 17 analengwa lengwa na machozi, hofu ikigubika ndoto yake ya kusomea udaktari. Familia yake haina uwezo na matumaini yake ni mikopo wa HELB, lakini kukosa kwake kitambulisho kunampa atiati.
I'm supposed to report on the 28th next week, but due to challenges, I don't know if I will be able to report by that date because the fees are high and my parents are really struggling.
Naam, hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika familia hii ya Kirage, kwani baada ya mwanao kuwapa furaha baada ya kufanya vizuri katika mtihani wa kitaifa, furaha hiyo sasa imegeuka na kuwa karaha. Sasa wangali tu na matumaini kwamba ipo siku mwanao atajiunga na chuo kikuu na kubadili taswira sio tu katika familia hii bali kote nchini. Hata hivyo, bodi ya elimu ya juu nchini imekiri kufahamu changamoto hii, wakisema kwa wanaotaka mikopo ni lazima kitambulisho kiwepo.
Now the scholarship will then be released to the university upon them reporting to the university. The loan component, which is entitled to the category that they belong to, will then be held back until they supply the ID card. We know most of them are having actually the waiting card, but until that ID is available on IPRS, then it is not possible for the loan contract to come out.
Kufikia sasa, takriban maombi 60,000 ya mikopo na msaada yamewasilishwa kwa HELB kati ya wanafunzi 280,000 waliopewa nafasi kujiunga na vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.